Chakula cha mafuta, chakula cha mafuta na athari zake katika mwili wako, na ufanye vipi uweze kupunguza kitambi au kupunguza mafuta mwilini mwako. Karibu sana, karibu sana, karibu sana ndugu mdau hapa. Naamini uko hapo kwa sababu unataka kupungua uzito. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mnene sana, lakini nimeweza kupungua uzito. Ninaamini kabisa kila mtu anaweza endapo tu atafuata masharti ya kula vizuri. Na kula vizuri inamaanisha kwamba kuepukana na baadhi ya aina za vyakula na kula katika milo ambayo inatakiwa na idadi ya milo, ule saa ngapi na vitu vya namna ile pale. Sasa basi, leo ninazungumzia mafuta, vyakula vya mafuta au vyakula kwa ujumla ambavyo vinapelekea mwili kuwa na mafuta mengi mwilini mwako. Kumbuka kabisa kwamba lazima uangalie video au audio ambayo nimezungumzia vyakula vya wanga, ugali, wali, chapati, athari zake mwilini mwako. Lakini lazima uangalie, usikilize vyakula vya sukari, kula vyakula yenye sukari na athari zake mwilini mwako. Lakini vile vile uje kuangalia chakula ambacho kinaendana na mafuta. Sasa hapa nataka niambie vitu viwili. Kitu cha kwanza, mwili wako hauna ujanja wa kutofautisha haya ni aina gani ya mafuta. Mwili wako hauna uwezo huo. Wenyewe unachodetermine ni kwamba ukila chakula hiki hapa, ukifanya hiki na hiki, mafuta ni haya hapa. Mafuta yanakuwa treated kama mafuta. Haiangalia mafuta ya mawese, haiangalia mafuta ni ya nazi, mwili wako hautambui kama mafuta ni olive, haitambui kama mafuta yako ni ya alizeti, haitambui kama aina gani ya mafuta. Yakiingia ndani ya mwili wako, mafuta ni mafuta, ni oil. Full stop. Hicho kitu cha kwanza. Nakubali tukija kwenye masuala mengine ya kumaintain uzito, kuna aina za mafuta zina faida, aina za mafuta zingine hazina faida. Ila nazungumzia kupungua uzito, kumbuka mafuta ni mafuta. Hicho kitu cha lazima tukubaliane kwanza mpaka hapo. Kwa hiyo katika audio hii usije ukaanza kujiambia bwana, lakini naweka mafuta tu kidogo, ni olive, ni alizeti, ni mawese, si ni nini. I don't care about that. Mafuta mwili wako utatreat kama ni mafuta. Kitu cha pili inabidi tukubaliane ni kwamba mafuta kiingia mwilini mwako yanaenda kutengeneza mafuta. Hakuna kitu kingine, kazi yote mafuta mwilini mwako isipokuwa ni mafuta. Tofauti na protein tunaweza kuzungumza kujenga mwili, sijui madude gani, chakula cha starch kukupa energy, sijui mafuta ni mafuta. Kwa hiyo hakuna njia nyingine. Sasa basi, kama mafuta ni mafuta yakiingia mwilini mwako, tuanze na kitu cha kwanza. Tatizo linalotukumba watu wengi katika swala la mafuta ni mfumo wa maisha ya sisi tuliokulia wakati tunakuwa wengi wetu. Watu wengi katika nchi za Kiafrika tumekulia katika maisha ya kimaskini. Katika maisha ya kimaskini hatukuwa na magari. Katika maisha tuliokulia yale pale, ilikuwa tunakuwa katika ile kacha ambayo tunaenda kucheza, kutembea kwa miguu muda mrefu. Kama ni mwanafunzi wa chuo au sekondari, umeenda sijui darasani, umetoka darasani umeenda sijui kufanya kazi huku, umeenda kukimbia, umefanya madude gani. Zile movement zilikuwa ni nyingi sana. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kutokana na maisha kama ni ya kijijini, kijijini hawatumii mafuta wengi wao. Na hata kama kutumia mafuta ni kidogo, kwa sababu ni kwamba ya umaskini. Wengi wetu tumekulia katika maisha, siku nyingine mnakula vyakula vya chukuchuku, mnatumia mafuta, siku nyingine mnatumia mafuta. Kwa hiyo tumekuwa na ile nadharia kwamba chakula kisipokuwa na mafuta ni umasikini. Hiyo ndio changamoto kubwa imetukumba watu wengi. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa sababu sasa hivi tumeshapata kazi, tunataka kuishi maisha ambayo hatukuishi wakati tunakuwa. Maana yake ni kwamba kama vyakula tulikuwa hatuwezi kula keki, keki tulikuwa tunaona ni maisha mambo safi, maisha kitajiri. Kwa sasa hivi tunakula keki karibia kila wakati. Kula mavyakula sijui ya Kentucky Fried Chicken, fried chicken yale, mavyakula yamewekwa kama deep fried. Tunakula mavyakula ambayo hatutakiwi kula kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuaccess kipindi kile ambacho tunachokuwa. Kipindi kile tunaona kama ni umaskini. Na ndio maana kuja angalia wazazi wetu, grandparents, babu, bibi, wengi wetu wanakuwa wana umri mrefu tofauti na sisi vijana, kwa sababu wanakula vyakula ambavyo vilikuwa ni natural huko kijijini. Bado wanafurahia kula dagaa chukuchuku, maharage chukuchuku, mboga za majani haweki mafuta. Ila sisi sasa hivi tumeenda katika level nyingine kabisa. Kutokana na sasa tunajiona kama sisi ndio tuna maisha mazuri, tunachokianza vyakula vyetu kabisa vyote vimetengenezwa kwa mafuta. Unaamka asubuhi, anaanza chai hiyo hapo, au kama ni maziwa yako hapo, au kama ni juisi iko hapo. Akimaliza juisi iko hapo chai, Anakuja kuna chapati wametengeneza chapati. Chapati ile pale imetengenezwa kwa mafuta, au kitumbua mafuta, au kama ni andazi ni mafuta yale imekuwa deep fried. Kwa kitu cha kwanza ni mafuta. Then unakula na mayai, mayai mawili umeweka vijiko vitatu vinne vya mafuta. Kwa kumbuka hapo mafuta kiasi gani umetumia. Unakuja lunch. Lunch ile pale umeenda restaurant, kama umeenda restaurant mfano umenunua nipe nani wa nini mnaita nini hawa? Nipatie sijui samaki ambao wamemrosti, au nipatie makange sijui makange ya samaki, makange ya kuku, makange ya nini. Zile kile chakula wanachokifanya nini? Wanachukua mfano kama ni samaki, wanakwenda kumkaanga kwanza, wanamdeep fry, wanamweka katika mafuta, anachomwa, anakaangwa. Akisha kaangwa, kumbuka samaki ana mafuta yake natural, anatolewa pale. Akishatolewa pale, anakwenda kuchukuliwa ile samaki, anakwenda kudumbukizwa tena kwenye sufuria, anakatiwa nyanya na vitunguu, afu anawekewa mafuta mengine tena. Tunaona kama siku kale mafuta yale pale ndio ladha, tunaona ndio utajiri. Lakini kama yule samaki angekuwa ni yule mama yako au bibi yako kijijini, angemchukua yule samaki akamchoma pale kwenye jiko la mkaa na mkamla vizuri. Au angemchukua samaki akamchemsha chukuchuku na nini, nyanya, kitunguu, pilipili hoho, angekuwa mtamu vile vile. Ila sisi tunaona kama kutengeneza vile ni ushamba, ni kutokuwa na hela. Ila matokeo yake tunakuja kula, unakula ile pale. Unakula ile samaki amechemshwa, ametengenezwa vile, then unakuja kula na chipsi mayai au chipsi ambayo chips ambazo hizo chips hizo french fries wamezidi fry tena. Baada ya kutoka kutoka kwenye oven umezidi fry. Matokeo yake ni nini tena? Unaongeza mafuta juu ya mafuta. Unaona? Unashushia na soda yako. Jioni unakwenda tena pale unakuta ni nini, kuku wa kuchoma au kuku mara kwa mara sio kuku wa kuchoma, unakuta kuku wamemroast tena, au unaona ni kuku kwamba amekuwa deep fried, umechukua umetengeneza kama umeenda kushisha, leo twende out, unaenda KFC au unaenda Burger King, unaenda McDonald's, unaenda sijui hizi whatever fast food, unaenda kula ile makuku ya pale, unaenda ndio maisha mazuri. Matokeo yake kwamba unajua, excuse me, muda mwingi unajikuta unakula mavyakula ya mafuta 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 mafuta. Yakiingia mwilini mwako yanaenda kutengeneza mafuta moja kwa moja mwilini mwako. Kumbuka tayari hapo umekula mavyakula ya starch. Starch kiingia mwilini mwako, mavyakula vya wanga, maugali uliyokula, mawali uliyokula yale, usipofanya kazi yote ile pale, haikupi ile energy, inaenda yanajihifadhi kama mafuta. Umekula mavyakula, umekunywa vyakula vyenye sukari, sukari ile kiingia mwilini mwako inatakiwa ikupe nguvu, hujafanya kazi yote ile pale ya nguvu, inaenda kujihifadhi kama mafuta. Alafu unaongezea mafuta mengine mwilini mwako, direct mafuta yenyewe. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mwili wako mle ndani unakuwa na mafuta mengi. Unajikuta mtoto mdogo una ugonjwa wa moyo. Unajikuta mtoto mdogo ukitembea dakika 10 tu au dakika 5 unaweza kuhema kama leo ndio mwisho wa dunia. Unajikuta mtoto mdogo huwezi kufanya mapenzi. Unafanya mapenzi unataka kupasuka. Unaona? Kuna vitu vingi ni athari juu ya athari zinazotokana na haya hapa. Kwa ndio maana sasa hivi unajikuta kwamba hata kama sasa hivi corona hapa inakuja kuathiri hata vijana wengi, kwa sababu vijana wengi, achilia wale ambao wanakuwa matatizo ambayo ya asili, labda asthma, madegani, magonjwa mengine yanatokana na mafuta hayo tunakutana nayo. Unaona? Na ndio maana kuja kuangalia kwa nini hapa Marekani watu wengi ugonjwa wa corona umeua watu weusi, ni kwa sababu wengi wao, kwa achilia sababu nyinginezo, ni wengi wao kutokana na mambo ya diet, vyakula na vyakula vingi vina athari katika pekee magonjwa mengi sana katika miili yao. Kwa hiyo epukana na hivi vyakula. Sasa utafanyaje sasa? Sasa hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba ni kujaribu kupunguza au kuepuka. Kwa badala ya kula mayai ya kukaanga, kula mayai ya kuchemsha. Mimi ninachokifanya ni hicho. Kwa nataka kula mayai na kula mayai ya kuchemsha. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, badala ya kula mayai ya kukaanga na kula ya kuchemsha, then inapokuja kwenye kupika, situmii mafuta. Nikipika maharage nachemsha maharage, naweka vitunguu vyangu, naweka nyanya, naweka, siweki mafuta. Nikiamua kupika, mfano kama kwanza moja moja najipikia mwenyewe. Mke wangu anipikii. Nataka kupika chakula changu mwenyewe. Na naweza kupika, napika chakula cha familia mara kwa mara, 99% napika chakula cha nyumbani. Kwa kinachokuwepo kingine ni kwamba kwa mfano kama ni kuku na option kubwa 3 4. Ya kwanza huwa namweka kwenye oven na muoka moja kwa moja, sihitaji mafuta. Au namda kumchoma. Au nikimchoma sio mafuta wala naweka vitu, naweka nani ninavyotaka kumarinize mwenyewe, lakini simwekei nini? Simwekei mafuta. Au nikifanya hapa namchemsha tu kama supu. Hiyo ni njia nyingine. Vile vile kwenye nyama ya ng'ombe, vile vile kwenye nyama ya nguruwe, vile vile kwenye samaki.
Kwa kuna njia nyingi ninazozifanya za namna ile pale. Kwa sihitaji kutengeneza chakula lazima nikifanye nini? Lazima nianze kufanya utaratibu wa kuweza kupika chakula niweke mafuta. Kwa hiyo mimi katika mazingira ya kawaida, no matter what, hata kama nisipokuwa kwenye diet whatever, nimefika katika level ni kwamba sili chakula chenye mafuta. Yaani nikipika chakula siweki mafuta. Na nimeshazoea, na ni chakula kinakuwa kitamu sana. Na ndio maana nimeamua kutengeneza kitabu, natengeneza kitabu ambacho kinaitwa Diet Sio Mateso, ambacho kinaonyesha vyakula gani unaweza kupika na unapikaje vyakula gani bila kutumia mafuta. Na vile vile kuna baadhi ya videos ambazo nimezitengeneza nilikuwa napika nikuwaonesheni jinsi gani unapika bila kuweka mafuta. Kuna watu wengine mpaka kachumbari wanaweka mafuta eti kwamba olive oil inakuwa ni tamu nzuri. Hakuna, usiweze kupoteza mambo ambayo hayakusaidii. Mambo ya mafuta, hivi vyakula, mafuta yote pale, kila kijiko kimoja cha mafuta ni 100 calories of pure fat. Ni calories 100. Calories 100 ni sawasawa na kukimbia dakika at least, kama uko unakimbia vizuri dakika 10 mpaka dakika 15 ukiwa unakimbia ndio calories 100. Kwa hiyo ukitaka kujua calories 100 maana yake ni nini, kimbia dakika 10 mpaka dakika 15. Sio ile normal jog, speed inabidi iwe ndefu kidogo ya kukimbia dakika 10 mpaka dakika 15, ndipo hapo. Kama uko kwenye treadmill basi iwe speed 6 minimum. Hiyo ndio unabani calories 100 katika dakika 10. Kwa hiyo it's not a joke. Unapozungumzia swala la mafuta, kuwa makini mno. Kila kijiko kimoja kina athari mwilini mwako. Kwa kinywa kijiko kimoja, maana jua kwamba ni dakika 10 za kukimbia au dakika 15 za kukimbia. Kwa unabani mafuta hivyo. Nitazungumzia video nyingine kwa sababu kuna watu wengine wanadanganyaga, nataka kuyeyusha mafuta, nachoma mafuta, kuchoma mafuta anaenda kujifukiza. Nachoma mafuta, mafuta ya mwili kuyeyusha mafuta, anakunywa maji ya moto. Wewe, maji ya moto hayafanyi chochote kile pale. Maji ya maji ni maji, haiangalia ya moto au ya baridi. Mafuta hayachomwi mwilini mwako kwa kuingiza maji. Maji yanapita kwenye mfumo, kwenye ule mfumo wa ndani. Unaona, ambao kama chakula unavyopita, maji yanavyoenda. Lakini at the same time mafuta yako nje, mafuta yako kwenye moyo, nje ya moyo, mafuta yako nje ya utumbo. Kwa hata kama yakiyeyuka, baada ya muda sitakuja kuganda tena. Hayaendi popote pale, yako ndani mwili wako, kwa sababu hayaendi kama kinyesi. Hayaendi popote kwenye choo, yanabaki mwilini mwako. Mafuta yanayeyushwa kwa kufanya mazoezi tu. Ndio nasikia burn fat. Kubani fat sio kumimina maji ya moto. Maji ya moto, mimi mbona nimekunywa chai tangu niko mwaka mmoja mpaka leo karibia miaka 40. Wewe unakunywa chai kila siku, chai si ya moto. Mbona haijakusaidia chochote kile pale? Chai ni ya moto, ni maji ya moto yale pale na sukari tu, lakini maji ya moto. Kwa maji ya moto kama maji ya moto hayasaidii chochote kile pale. Point, kuna faida kubwa za kunywa maji. Tazungumzia audio au video kwamba faida za maji ni yapi katika kupungua uzito. Ila haijalishi ile maji yawe ya moto. Sema maji yale yakiwa yana nani, yana limao, yanaongeza faida kubwa zaidi. Tazungumzia faida za maji ya limao. Ila tu kwa haraka haraka usije ukaanza kujidanganya kwamba oh bwana mimi sijui nikinywa nani haya hapa, oh maji ya moto asubuhi nakunywa maji ya moto yanabani mafuta. Wewe ubani mafuta namna gani? Kubani mafuta, acha kula mafuta number 1. Unaona? Ukitaka kwenda peponi, acha kutenda dhambi. Kwa ukitaka kupungua uzito namba 1, acha kula vyakula vya mafuta au punguza kwa asilimia kubwa. Kwa kama ulikuwa unatengeneza, ulikuwa lazima ule chips kila siku, kuna njia za kutengeneza chips ambazo hazi-involve, hazihusishi wewe kujaza mafuta mengi. Kwa hiyo ni njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba unaweza kukusaidia. Kwa naomba niishie hapo katika hii hapa, alafu nitakuja kutoa somo lingine ambalo nazungumzia utumiaji wa maji ya limao, utumiaji wa mapishi mbalimbali. Nitakuonyesha mapishi ambayo unataka kupika, unapikaje, na nakupa video na kuonyesha unavyopika mwenyewe na chakula kinavyokuwa kizuri sana. Asante sana ndugu mdau, kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu hii hapa pia.